Ni kweli na uzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani maneno ambayo Yesu anayasema ni ya kweli. Alafu sio kweli tu, ni uzima. Haleluya. Yaani mimi naweza nikasema dunia ni duara, si ndio jamani? Dunia ni duara. Lakini hiyo haiwezi kunipatia uzima wa milele. Ila ni kweli ya kwamba dunia ni nini? Ni duara. Lakini maneno ambayo anayasema Yesu, Yesu akizungumza neno, kuwa nalo makini. Maana neno analolizungumza ni uzima. Tena ni uzima wa milele. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini na maneno ya Yesu. Katika hiyo Yohana 6:63 anasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Wangapi wanaisikia hiyo sentence? Mwili haufai kitu. Alafu anasema hivi, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa anasema mwili haufai kitu. Unajua wakati mwingine unaweza ukajiuliza sana, hivi anamaanisha nini anaposema mwili haufai kitu? Yaani anaposema mwili haufai kitu anamaanisha huu mwili wangu na wako. Mwili huu ambao umevaa suti, yaani ukiniangalia hapa si nimevaa suti. Huu mwili huu uliovaa suti na tai, Yesu anasema huu mwili haufai kitu, haufai kitu. Sasa unaweza ukajiuliza hivi Yesu anamaanisha nini? Anamaanisha mambo haya mawili. Ukisoma ile Warumi sura ya 8 mstari ule wa 7, anasema nayo nia ya mwili ni uadui dhidi ya serikali ya nani? Ni uadui dhidi ya sheria ya nani? Ya Mungu. Na anasema wala hauwezi kuitii. Nini hiyo? Mwili. Kwa hiyo mwili, jambo la kwanza, ni adui wa Mungu, huu mwili. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwenye ile Wakorinto wa kwanza 15:53 ambayo anasema ya kwamba huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufanyaje? Kufa. Huu mwili uharibikao utakapovaa kuto kuharibika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake ni kwamba kumbe huu mwili nilionao unaharibika. Yaani huu mwili ambao umevaa suti, huo mwili ambao umevaa gauni unafanyaje? Unaharibika. Na ndio maana kuna siku utashangaa unaumwa sana na unashindwa kuelewa kwa nini. Uelewe tu Yesu alishasema tangu zamani ya kwamba mwili haufai kitu, haufai kitu. Na ndio maana anasema msifuate matendo ya nini? Ya mwili, bali muifuate Roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja kusikiliza maneno ya uzima. Na Roho ndio itiayo nini? Uzima. Na hiyo Roho anayozungumza hapo, anazungumza Roho nani? Roho Mtakatifu. Katika kile kitabu cha Isaya sura ya 6, somo letu linasema katika kiti cha enzi. Katika kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya sura ya 6, unaweza kufungua pale. Isaya sura ya 6. Na kabla hatujaanza tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunayo shauku kubwa ya kusikiliza neno lako, na baada ya neno hili tutakuja kwako kwa njia ya maombi. Tunajisalimisha kwako jioni hii ya leo ya kwamba sisi ukatufanye wanafunzi na wewe uwe mwalimu wetu mkuu, ili kusudi neno hili tunalosikiliza likazae matunda mema katika maisha yetu ya sasa, lakini zaidi sana kwa ajili ya maandalizi ya uzima wa milele. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Isaya sura ya 6. Biblia inasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia. Wangapi wamefika hapo? Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Nifuatilie vizuri kwa makini, maana kuna kitu ambacho tutajifunza hapo mbele. Na mstari wa pili anasema juu yake walisimama maserafi.
Kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Mstari wa 3 anasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema dunia yote imejaa utukufu wake. Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Yaani wanaimba huku wanaitana. Mtakatifu, mwingine anaitikia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Alafu dunia yote imejawa na utukufu wake. Sasa niwaulize swali kidogo. Hivi hawa malaika wanapozungumza walikuwa wanazungumza wakiwa wapi? Mama Lois Wanka. Walikuwa wanazungumza wakiwa wapi? Wakiwa juu wapi? Mbinguni. Lakini wanasema dunia yote imejaa utukufu wake. Nifuatilie vizuri. Mstari wa 4 anasema na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo juu ya madhabahu. Akanigusa katika kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuombe tena. Baba yetu wa mbinguni, tunapotafakari kisa hiki cha Isaya sura hii ya 6, tunaomba utusaidie kuelewa mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Mfalme Uzia. Mfalme Uzia ni mmoja kati ya wafalme wa Israel ambao walitawala baada ya miaka 200 hivi baada ya Mfalme Sulemani. Na mfalme huyu alianza kutawala akiwa na miaka 16. Tangu mwaka wa 790 BCE. Wale ambao wanafuatilia historia wanaita before common era, au wengine wanaweza wakasema before Christ. Maana wengine walisema ya kwamba kwa sababu hawamwamini Yesu Kristo wakasema hatuwezi kuita before Christ kwa sababu hatumwamini Yesu. Lakini sisi tunaomwamini Yesu tunasema before Christ, lakini wanahistoria wanasema before common era. Kwa hiyo tangu mwaka 790 BCE Mfalme Uzia anaingia madarakani, anaanza kutawala taifa la Israeli. Na ilikuwa ni upande wa Yuda ambao ulikuwa na makabila mawili, maana lilikuwa limeshajitenga tayari, kulikuwa kuna upande wa kaskazini na upande wa kusini. Kwa hiyo ilikuwa ni Israeli ya kusini. Sasa Mfalme Uzia huyu anatawala kwa miaka 52, na unaweza ukajiuliza kwa nini ameanza kutawala akiwa kijana. Habari ni hii ya kwamba Mungu alikuwa anachagua mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa mtawala wa Israeli. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anachagua nani awe mfalme. Kwa hiyo alikuwa akiona huyu anafaa kuwa mfalme, anamchagua, haijalishi ana umri kiasi gani. Kwa hiyo akamchagua Uzia. Uzia akaingia katika utawala wake. Katika utawala wa Uzia unaonekana ulikuwa na mafanikio makubwa sana yaliyoenda juu zaidi ya wafalme wote waliotawala nyuma kabla yake na kabla ya Sulemani. Kwa hiyo Uzia anaonekana kuwa na mafanikio ya juu. Na mafanikio hayo yalikuwa ni yapi? Alifanikiwa katika viwango vya juu vya kivita. Na Uzia alikuwa na zana za kivita zilizokuwa na teknolojia ya juu sana kwa wakati ule. Na alikuwa na uwezo wa kuteka baadhi ya mataifa mengine yaliyokuwa jirani. Kwa hiyo alikuwa na nguvu, alikuwa strong, alikuwa na nguvu za kivita. Military power ilikuwa iko juu sana Uzia. Lakini alifanikiwa kiuchumi. Katika kipindi chake biashara ilishamili. Katika mji wa Yuda, katika maeneo yote biashara ilienda juu, akawa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo kiuchumi alifanikiwa Mfalme Uzia.
Kisiasa alifanikiwa, maana alifahamika katika mataifa yote mpaka pande za Misri. Kwa hiyo alifanikiwa kisiasa. Alikuwa ni mtu mkubwa na alikuwa mtu mashuhuri. Ilikuwa ukienda Mashariki ya Kati ukizungumzia habari za Uzia, alikuwa anafahamika ni mtu mkubwa, sio wa kawaida, Uzia. Lakini kimipaka ali extend territories. Aliongeza eneo kwa sababu alikuwa na nguvu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutoa mataifa yaliyokuwa dhaifu, yaliyokuwa pembeni yake, akawapeleka mbali zaidi, na akawa na eneo kubwa la kutawala. Na katika eneo hilo akajenga minara mingi, na ile minara ilikuwa kazi yake ni kuweka walinzi ambao watakuwa wanalinda mji na maeneo yote ya Yuda. Lakini pia walikuwa wanalinda kilimo, kwa sababu alikuwa amejikita kwenye kilimo cha zabibu pamoja na ngano. Kwa hiyo Uzia alikuwa anapenda kilimo na kilimo kilishamili. Kwa hiyo Yuda wakawa na chakula kingi. Yuda imefanikiwa. Imefanikiwa. Lakini kwa nani? Kwa kupitia mfalme Uzia. Katika kipindi hicho Uzia alitembea na Mungu. Aliishi kwa mapenzi ya Mungu. Alitii maagizo ya Mungu. Akatembea na Mungu. Unaposoma Biblia katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati ile 26 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, mpaka mstari wa 30 na kitu, Biblia inaweka wazi ya kwamba Uzia alitembea na Mungu katika zile hatua za mwanzo za maisha yake. Lakini baadaye Uzia aliasi. Baada ya kufanikiwa sana, akaota kiburi, akawa mtu wa majivuno, akajiona yeye ana akili kumzidi Mungu, akajiona ni bora. Na unajua alifanyaje? Baada ya kujiona kwamba amefanikiwa na akaona anaweza akafanya kila kitu, Uzia akaenda hekaluni. Nimesema alienda wapi? Alipoenda hekaluni, akaenda kufanya kazi ya kufukiza madhabahu ya uvumba. Na hii haikuwa kazi yake. Labda nikwambie kitu kimoja. Ilikuwa ni kwamba kwenye taifa la Israeli mfalme alikuwa anatiwa mafuta. Kwa hiyo mfalme alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana, lakini pia nabii alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana, naye alikuwa anatiwa mafuta. Anapoteuliwa kuwa nabii, anatiwa mafuta, wanasema the anointment of a prophet and the anointment of a king. Mfalme anatiwa mafuta, nabii anatiwa mafuta, lakini pia kuhani ambaye alikuwa na hudumu, yule kuhani mkuu, naye alikuwa anatiwa mafuta. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wapakwa mafuta wa Bwana kama ambavyo tunaweza tukasema leo. Lakini Mungu alikuwa amewapa majukumu tofauti tofauti. Mfalme ana majukumu yake, nabii ana majukumu yake, lakini pia kuhani ana majukumu yake. Na hawa makuhani walikuwa wanatoka katika utawala, walikuwa wanatoka katika kabila la Lawi. Kwa Kiingereza unaweza kusema the descendants of Levi or the Levites au the descendants of Aaron. Yaani walikuwa wanatoka katika uzao wa Haruni. Kama unamkumbuka Haruni ni yule kaka yake Musa. Si mnamkumbuka jamani? Kwa hiyo wale Walawi Mungu alikuwa amewachagua wanatoka katika kabila hilo. Sasa Biblia inasema huyu mfalme Uzia akaenda hekaluni, na alipofika hekaluni akafukiza uvumba kwenye madhabahu ya kufukizia uvumba. Na ile hekalu lilikuwa limejengwa na mfalme Sulemani baada ya lile hekalu la kwanza kuwa limeisha, baada ya wao kuingia Kanaani wakajenga jingine na mfalme Sulemani. Kwa hiyo alienda akafanya kazi ambayo sio ya kwake. Na hii ni changamoto kubwa katika maisha yetu. Baada ya kuona tumefanikiwa kwa namna fulani, tunashawishika kuona kama maelekezo ya Mungu yamepitwa na wakati. Tunashawishika kuona kama tuna akili kumzidi Mungu. Mungu aliyesema ya kwamba Walawi ndio watahudumu hekaluni, Uzia akapuuzia. Akasema, lakini mbona na mimi ni mfalme? Mbona nimetiwa mafuta? Kwani na mimi sinaweza tu nikaingia hekaluni na mimi nikafukiza uvumba, nikatoa sadaka ya kuteketezwa, nikafanya huduma za hekaluni. Kwa hiyo akajiona ya kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Mara nyingi tunapofanikiwa kwenye maisha yetu, kuna hatari ya kuona ya kwamba Mungu amepitwa na wakati. Mungu hana akili. Maelekezo aliyotoa Mungu ni ya kizamani. Na tunapofika hapo ndipo anguko linapoanzia.
Kwa hiyo huyu mfalme Uzia akaanguka. Na Biblia inasema, utaenda kusoma katika Mambo ya Nyakati sura ile ya 26 kuanzia mstari wa 16, anasema hivi: Uzia alipofanikiwa akaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, akaenda kufukiza uvumba kwenye madhabahu, na siku hiyo makuhani walikuja zaidi ya 80. Wakaja akamueleza na kumkemea, wakamwambia, Uzia, kitendo unachofanya sio sahihi. Sio sahihi na wala sio mapenzi ya Mungu. Lakini Uzia alikasirika na akaenda kinyume nao. Biblia inasema siku hiyo Mungu alimpiga kwa ukoma. Na katika kipindi hiki ilikuwa ni miaka 40 baada ya utawala wake. Mungu akampiga na ukoma, na alipompiga na ukoma akatolewa hekaluni. Na alipotolewa hekaluni akaenda akawekwa mbali na watu kwenye chumba anachoishi yeye mwenyewe. Uzia amekaa miaka 11 anaumwa ukoma. Na baadaye kwa ugonjwa ule akafariki. Katika kipindi hiki cha miaka 11 kijana wake ambaye alikuwa anaitwa Yotham alianza kutawala, lakini hawezi kutawala kwa 100% kwa sababu Uzia ndio mfalme. Kwa hiyo alikuwa ni kama mfalme kivuli. Kwa hiyo baada ya hiyo miaka 11 baada ya Uzia kufariki, ndipo Yotham anaanza kutawala taifa la Israeli. Fuatilie vizuri. Somo letu linasema katika kiti cha nini? Jamani, Bwana asifiwe sana. Katika kiti cha enzi. Katika kipindi hiki ambacho Uzia anakufa, Mungu anamuita kijana mmoja mdogo sana ambaye anaitwa Isaya. Isaya anapata wito wa kuingia katika ofisi ya nabii, na anayemuita ni Mungu mwenyewe. Kipindi ambacho taifa la Israeli lipo kwenye zahama kubwa, maana mfalme amekufa, maadili katika taifa la Israeli yameenda chini. Unaposoma Isaya ile sura ya kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 6, utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anahangaika na taifa la Israeli. Utaona, fuatilia, lilikuwa limefikia kiwango cha chini sana cha maadili. Walikuwa wanakabiliana na Sodoma na Gomora. Tofauti ilikuwa moja tu, wao walikuwa hawajajiingiza kwenye mambo ya ushoga, lakini dhuluma ilikuwa imeenda juu, kutokujali watu kulikuwa kumeenda juu, ukatili ulikuwa umeenda juu. Kwa hiyo taifa la Yuda lilifanikiwa kiuchumi, lakini lilikuwa na changamoto ya maadili. Hali ya kiroho ilikuwa chini. Lakini katika kipindi hiki hiki mfalme mmoja ambaye alikuwa mfalme wa Ashuru anaitwa Tiglath-Pileser. Utaenda kusoma historia. Tiglath-Pileser wa tatu ameingia madarakani, anatawala Ashuru. Ashuru ilikuwa ndio ufalme mkubwa uliokuwa unatawala na ulikuwa strong, lakini kwa sababu Yuda walikuwa wameishi kwa kumtegemea Mungu wakati ule, Mungu alikuwa amewalinda. Kwa hiyo huyu mfalme anaingia madarakani mwaka 745. Ni falme tu ulio ambao hauko mbali sana na Yuda, ambao nao unapanga mkakati wa kuiangamiza Yuda. Sikiliza, katika kipindi hiki Mungu anamuita Isaya. Mfalme amekufa, taifa halieleweki linaenda wapi, lipo kwenye zahama, crisis. Mungu anamuita Isaya. Ndio maana tunakuja sasa kwenye Isaya sura ya 6 ambapo ndio tumekaa hapo, anaposema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia. Biblia inasema Isaya alimuona nani jamani? Jamani alimuona nani? Jamani alimuona nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata siwasikii. Biblia inasema alimuona Bwana. Kwa hiyo Isaya anapokuwa katika stress, mfadhaiko mkubwa, anapokuwa katika mazingira ambayo ni ya sintofahamu, haelewi nini kinachoendelea, Mungu anafungua pazia. Isaya anapata fursa ya kumuona Mungu akiwa katika kiti cha enzi na utukufu mwingi. Alafu Biblia inasema dunia yote imejawa na utukufu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Katika zahama kubwa sana ambayo inaweza ikawa inaendelea katika maisha yako, bado utukufu wa Mungu unaweza kuonekana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu anatukuzwa katika kila mazingira ambayo tunapitia. Wakati mwingine Mungu anaweza asiondoe shida zote kwenye maisha. Mungu anaweza asiondoe vita. Mungu anaweza asiondoe njaa. Mungu anaweza wakati mwingine asiondoe magonjwa. Sio kwamba hawezi, ila anaweza akaamua asiyaondoe. Lakini bado katika kipindi hicho yupo katika kiti cha enzi na utukufu wake unatawala dunia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumaini lako linakuwa wapi? Tumaini lako linakuwa wapi? Je, unamwangalia Uzia aliyekufa ambaye katika kipindi hiki hawezi kuwa na msaada wowote, au unamwangalia Mungu aliye katika kiti cha enzi ambaye ni mtawala mwenye uwezo wote, mwenye nguvu zote na mamlaka yote? Wewe unamwangalia nani? Wakati umefiwa, unapitia maumivu makali ya msiba, je, wewe huwa unaona nini? Naipenda Biblia. Anasema katika mwaka ambao mfalme Uzia anakufa, Mzee Magita, Biblia inasema alimuona Bwana. Alafu napenda maelezo ya yule malaika. Unajua yule malaika hakuwa duniani. Mama wangu, yule malaika hakuwa duniani. Alikuwa wapi? Mbinguni. Na wale malaika wanaozunguka kiti cha enzi, Yesu Kristo alisema, ukisoma vizuri, alikuwa anasema kwamba malaika wa mbinguni wanautazama uso wa Baba yangu. Muda wote wanamsifu na kumtukuza kwa kuwa ni Mungu mkuu mwenye nguvu na mamlaka, anayetawala malimwengu yote ambayo hayahesabiki. Wanapomwangalia wanaona ni mtakatifu, maarifa yake ni ya juu mno. Kwa jinsi wanavyomuona wanashuka, wanamsujudia, wanasema wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Je, unapokuwa katika zahama kubwa, unamwangalia Mungu aliye katika kiti cha enzi au unaiangalia zahama ulionayo? Jioni ya leo nikupendekezee, badala ya kuangalia zahama, muangalie Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata yule alikuwa ndio Yesu Kristo. Na wengi wao wanachanganya, wanafikiri yule alikuwa ni Mungu Baba. No, that was Jesus Christ, the Son of the Most High God. Alikuwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo alikuwa anatawala. Huwa napenda anavyosema Daudi. Daudi huwa anasema hivi, anasema Zaburi ile 123. Anasema nitayainua macho nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Alafu anamalizia anasema msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haijalishi ulimwenguni unapitia zahama kiasi gani, usiangalie zahama, ila muangalie nani? Kristo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, sahau yaliyopita. Sahau yaliyopita. Kwenye maisha, ndugu zangu wapendwa, kuna magumu mengi sana ambayo tunapitia, mengi ambayo yanakatisha tamaa, wakati mwingine yanaumiza sana. Unajua hata leo asubuhi na jana, leo asubuhi nimeamka nikiwa natafakari somo hili, nikapigiwa simu nikaambiwa kuna msiba. Tena unajua unapopigiwa simu, watu wanaopiga simu saa zingine huwa wana lugha kali, wanaweza asitumie ile lugha ya kukusaidia kukutia moyo, yani usije ukapata pressure ya ghafla. Unapigiwa simu, halo, habari nzuri, kuna taarifa, una taarifa? Sasa nikaa najiuliza, sasa huyo mtu ananiambia nina taarifa. Naambia ndugu yangu, kuna taarifa gani tena hiyo saa hizi asubuhi? Unajua Ogopa sana simu za asubuhi. Wangapi tuko pamoja? Ogopa sana simu za asubuhi. Simu za asubuhi mara nyingi huwa sio nzuri. Yaani simu hii bora zile za mchana mchana hapa. Alafu na simu za usiku sana na zenyewe huwa sio nzuri. Sasa simu zote niliyopigiwa jana ilikuwa ya msiba. Na leo asubuhi nayo ni ya nini? Sasa nikawa hizi simu za asubuhi nitakuwa sizipokei sasa. Dhoruba nakuja. Kwa ninasema sahau yaliyofanyaje? Jamani, hapa duniani tunaishi. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Mnayo, nani ipo? Na dhiki hiyo anaposema mnayo dhiki, maana yake itanipata mimi na wewe. Sasa katika hiyo dhiki unafanyaje? Nimewambia kwamba sahau yaliyofanyaje, kwamba kuna jambo gumu limekuja. Akili yako iseme hivi, na hili litapita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini litapita? Kwa sababu kuna Mungu ambaye anaishi milele, ambaye nikimtazama yeye napata tumaini. Yaani kuna watu siku hizi kumbukizi za misiba ni nyingi. Kila mtu amevaa t-shirt, tutakukumbuka daima, tutakukumbuka daima. Forever in our hearts. Unajiuliza huyu mtu hivi hawezi kusahau yaliyopita? Ulifiwa miaka 4, 5, 6 iliyopita. Kwani Mungu si amesema ya kwamba tunatazamia mbingu mpya na nini? Sasa wewe unatazama nyuma kwenye misiba badala ya kumtazama Mungu na kutazama mbinguni ambako unaenda. Sasa unaangalia hata kwa wakati mwingine kwenye status unaona posti, yani wanaposti misiba. Sawa, lakini ulishafiwa zamani. Sahau. Bwana Yesu asifiwe. Sahau yaliyopita. Mungu anamwambia Isaya, sahau msiba wa Uzia, nitazame mimi, maana mimi ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. The founder and the finisher of your faith. Wakati mwingine ulichumbia kabinti kasabato, kabinti kanini? Kasabato. Hey, kaka kupiga chini, kakaingia mitini, kakaolewa na mtu mwingine huko. Sikilize, sahau yaliyofanyaje, acha kulaumu. Kila siku unalaumu tu. Watoto wa kike. Yaani kila mtu analaumu tu. Haina sababu. Sahau yaliyopita. Kumtazama Mungu kunakagua tabia zetu. Isaya alipomuona Mungu, Biblia inasema akasema, ole wangu mimi, maana ni mtu mwenye midomo michafu. Macho yetu yanapomtazama Mungu, ndipo tabia zetu zinakaguliwa. Utajiona jinsi ulivyopungua, utajiona jinsi ulivyo mdhaifu, utajiona jinsi ulivyo mdhambi na usiyestahili. Na baada ya hapo utaenda kwa Mungu na utatoa toba ya dhati. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu umemuona Mungu na Mungu amemulika jinsi ulivyo mbaya. Maana unapomuona Mungu ni kama Mungu anachunguza moyo. Na anapochunguza moyo unajiona jinsi ulivyo mbaya. Kwa hiyo macho yetu tunapoyapeleka kwa Mungu, maisha yetu yanabadilishwa. Tunabadilishwa kwa kutazama. Kile ambacho tunakitazama mara nyingi ndicho tunabadilishwa kufanana nacho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tabia yangu, tabia yako itabadilika peke yake kama nitamtazama Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Utaondoa kiburi, maana utaona haustahili. Utaondoa majivuno, maana utaona hauna chochote. Maana Mungu yuko anatukuzwa na malaika watakatifu wasio na dhambi. Na utakuwa mnyenyekevu, macho yangu na yako yakimtazama Mungu. Ukifanikiwa kama mfalme Uzia, mpe Mungu Utukufu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mpe Mungu utukufu. Maana hatari ya kufanikiwa niliwaeleza mapema ya kwamba kuna hatari ya kujiona ya kwamba una akili kumzidi Mungu, na mambo anayoyasema Mungu ni ya kishamba, hayana maana kwako. Kwa nini? Kwa sababu una backup ya mafanikio. Yaani kuna vitu nyuma ambavyo vinakusaidia. Kwa hiyo unaona kama Mungu hawezi kuwa msaada, ila wewe ndio unaweza ukamsaidia Mungu. Wewe ndio unaweza ukamuona Mungu, ukamhekimisha Mungu. Ndio hatari zaidi ya kwamba ninapokuwa nimefanikiwa ni katika kipindi ambacho ninamhitaji Mungu sana kuliko kawaida. Uzia alipofanikiwa akamsahau Mungu, akakiuka maagizo ya Mungu. Mimi na wewe tusiwe kama Uzia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunapofanikiwa, badala ya kuangalia mafanikio yetu, tumuone Mungu ambaye ni mtakatifu na tabia yake ni takatifu na ndiye mwenye kila kitu, alafu ndiye mtawala. Jamani, Bwana asifiwe sana. Katika kila hali ambayo mimi na wewe tunaweza kuipitia katika dunia hii, kila hali lazima tujue ya kwamba Mungu ndiye mtawala. Jamani, haleluya. Mungu ndiye mtawala. Yaani hakuna kipindi chochote ambacho nitapitia ambacho Mungu hatawali. Ninaweza nikawa ninaumwa sana, niko mahututi, lakini Mungu ni nani? Mtawala. God is the king. Hali yangu ya mahusiano iko katika mazingira mabovu yanayokatisha tamaa sana, lakini Mungu bado anatawala. Wakati mwingine hata kwenye ndoa unaweza ukawa hujapata mtoto kwa kipindi fulani, lakini kumbuka Mungu anafanyaje jamani? Anatawala. Hali ya kiuchumi inaweza ikawa kwenye changamoto, umepoteza kazi, afya yako ilizorota, kwa hiyo hata uchumi pia umeshuka. Mungu bado anatawala. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hata maisha ya kiroho unaweza ukayaona hayaendi vizuri, maisha yako ya kiroho. Kwenye kipindi hicho bado Mungu anatawala. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unapokuwa huelewi chochote kwenye maisha, chochote ambacho ukielewi, jua Mungu anaelewa kuliko wewe, na yupo kwenye kiti cha enzi, anatawala, anaona unachopitia. Unajua waimbaji fulani waliimba, na mimi wanapenda ule wimbo, wanaimba wale wanaitwa Ambassadors of Christ. Walikuwa wanaimba huwa yuwapi. Wangapi wanaofahamu huo wimbo? Huwa yuwapi? Pale tunapopitia nini? Magumu. Anaonekana kama amejificha, anaonekana kama hajali, lakini napenda wanavyoitikia, wanasema huwa anakuwa sehemu fulani, pale pale alipokuwa wakati mwanawe anajaribiwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu upigwe na dhoruba, akaruhusu. Sio kwamba hawezi kuizuia, ila anaruhusu upigwe. Lakini katika kipindi hicho Biblia inasema utukufu wake utaonekana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika jioni hii ya leo, badala ya kujiona wewe, muone Mungu ambaye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Usione watu, usione changamoto, usione shida unazopitia au magumu au changamoto zinazokuja mbele, hofu zinazoonekana mbali. Badala ya hayo yote, muangalie Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mtawala. Katika jioni ya leo, Mungu awabariki sana tunapotafakari neno hili, na likawe baraka na msaada katika maisha yetu ya kila siku.
Tunapokuwa katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu hajatuhakikishia sana ya kwamba barabara itakuwa nyepesi ya sasa wala ya baadaye. Hajasema hivyo. Ila anasema tulindwe na yule mwovu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Sijawaombea Mungu awatoe ulimwenguni, lakini nimewaombea awalinde na yule mwovu. Jioni hii ya leo Mungu wetu anataka tuelewe ya kwamba utakatifu wake, ukuu wake, enzi yake, uweza wake iwe focus yetu na sio changamoto. Jioni ya leo Mungu awabariki na amani ya Bwana itawale katika mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, amina. Tunaenda kwa ajili ya maombi. Katika ule wimbo namba 212. Biblia inasema, kitabu cha nyimbo kinaimba wimbo wa Mtazame Mwokozi. Unaweza ukaenda pale katika kitabu, katika wimbo huo, katika namba hiyo, namba 212. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Napenda wimbo huu wakati kinanda kinaendelea. Anasema mtazame Mwokozi. Anasema mambo ya dunia hugeuka tunapoona uso, yani unapouona uso wake Mwokozi unasahau kama unaumwa. Maana mambo ya dunia haya ndio yale yote yanayosumbua vichwa vyetu. Unapomtazama Mwokozi, mambo ya dunia yanageuka. Kwa nini? Kwa sababu uso wake ni mzuri. Yaani ukimwangalia Yesu, uso wake ni mzuri. Mambo ya dunia yote unayasahau. Mwokozi akiwa katika kiti cha enzi, Isaya anamuona, mambo ya dunia yanageuka. Nzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Jioni ya leo tunaenda katika maombi, na Mungu ana makusudi makubwa na kila mmoja wetu aliyeko hapa. Haujaja kwa bahati mbaya, haukuja kwa kukurupushwa, ila Roho Mtakatifu alizungumza na wewe ya kwamba uje katika ibada ya jioni ya leo. Na makusudi yaliyo nayo Mungu maishani mwako yatatimia katika jina la Yesu. Mungu atakupatia ushindi. Mungu atakurehemu na kukusamehe dhambi zako. Mungu atakuinua tena. Katika changamoto zote atajifunua kwako ya kwamba yeye ndiye mtawala. Na hilo litabaki tumaini langu na lako katika uzima wa sasa kwa ajili ya maandalizi ya uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo tunaenda kwa ajili ya maombi. Naomba nimkaribishe kaka Alfred Enzi, alafu nitamkaribisha Mama Lois Wanka kwa ajili ya maombi. Tutaenda kwa maombi ya jumla, yale ambayo ni makusudi yetu kama kanisa. Mr. Fred utaombea makusudi, mipango ya kanisa. Lakini Mama Lois Wanka utaombea hali zetu za kiroho, kwa maana ya ukuaji wa kiroho katika maisha yetu, na katika changamoto zote tumtazame Yesu Kristo. Na mimi nitamalizia kwa kadri ambavyo Mungu ataniongoza. Ikiwa ni unaweza kusogea tu mbele tukapiga magoti kwa ajili ya maombi wote. Tutapiga magoti ikiwa unaweza, ikiwa hauwezi basi unaweza ukasimama kwa kadri ambavyo afya yako inaruhusu.
Ugeuka uso wake tukiuona, mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia ugeuka, uso wake tukiuona. Basi tunavyoweza kupata nafasi, tutapiga magoti kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba unaishi mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi wako na rehema zako, hata kutupatia wasaa huu wa kuwepo hekaluni mwako na kuisikia sauti yako kupitia kwa mtumishi wako. Tunasema asante maana hii ni nafasi ya pekee unayoendelea kutupatia ili kila itwapo leo tuukulie wokovu. Hivyo tunashukuru kwa kile ambacho leo tena imekupendeza na ukanena nasi kwacho. Kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu, endelea kuyafanya haya kueleweka katika vichwa vyetu, nasi tuchukue hatua makini kwa ajili ya kukaa miguuni mwako na kudumu kutafakari haya ambayo kwayo yatatufanya tudumu kuukulia wokovu. Na kwa namna ya pekee wakati huu na saa hii, ninakusihi ruhusu nitamke machache kwa ajili ya mahitaji ya kanisa hili la Salasala. Ninakuomba kwa namna ya pekee, endelea kuwa baraka ya pekee kwa wana wako. Tunayo kazi ya ujenzi ambayo inahitaji mali na vyote tulivyo navyo, tukuletee ili tujenge hekalu litakaloleta utukufu mbele zako na mbele za watu wako. Kama tutatoa lakini hatukujawa na Roho wako Mtakatifu, hata hilo halitakuwa la maana. Hivyo tunakusihi Roho wako Mtakatifu akawe juu ya wana wako wa Salasala. Lakini hata wale uliowaandaa katika pande nne za dunia, ambao kwao utawaelekeza kufanya jambo kwa ajili ya Salasala, ninakusihi katika wakati huu pia kawajaze na Roho wako Mtakatifu, ili tukuletee kwa moyo wa kupenda, moyo ambao kwao baraka zitadumu kumiminika katika maisha yetu. Lakini si hivyo tu, na kazi yako itakamilika, maana tazama inaongozwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunaliombea kanisa hili, viongozi wa kanisa hili, kuanzia mchungaji mpaka ngazi ya chini, hawa nao tunawaweka mikononi mwako. Baba, tunasihi endelea kuwapa mafunuo ambayo kwayo kazi yako itazidi kusonga mbele. Endelea kutupigania, endelea kutupatia umoja, tukashikamane, tukaifanye kazi yako, naam tuandaliwe kwa ajili ya kulaki ujapo mawinguni. Baba, ninajua kanisa lako Pitia idara mbalimbali, yako majukumu na kazi zinaendelea. Ninasihi endelea kuweka mafunuo kwa watoto wako. Lakini zaidi sana, kila tunapoitwa kukaa miguuni mwako, endelea kutukusanya kwa namna ya pekee, na kila wakati tuwe na mafanikio ya kuendelea kukua, si kama tulivyokuwa. Usituache Baba, ndivyo tuombavyo tukiamini hata yale ambayo huenda hatujayatamka, lakini wewe wajua kwayo yatakuwa ni mbaraka kwetu. Endelea kututimizia sawasawa na mapenzi yako. Hata mwenzangu anapoendelea kuomba, kayafanye yote kwa namna ya pekee kuwa baraka katika maisha yetu, maana tumeomba hivi ni kupitia katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, twaomba tukishukuru, amen.
Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kuwa pamoja nasi. Baba, umekuwa pamoja nasi mpaka masaa haya, jina lako litukuzwe sana. Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako tena masaa haya tukiomba Mungu wa mbinguni utusamehe dhambi zetu. Mungu wetu, unapotusamehe tusaidie na sisi tuwasamehe waliotukosea. Baba, tunakuja tena mbele zako wakati huu tena tukiomba Mungu uwe pamoja nasi, tusaidie mfalme wa amani. Sisi ni dhaifu sana, hatuwezi bila wewe. Tunaomba Mungu uweze kutusaidia, utupiganie. Shetani anatuinda kila itwapo leo Bwana, lakini Baba tuna imani uko pamoja nasi, utaendelea kutusaidia mfalme wa amani. Tumejifunza somo zuri sana. Somo hili Bwana likawe Bwana likae ndani yetu, litusaidie tuweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Kweli mara nyingi sana tunakuwa tunatanga mbali kwa ajili ya maisha tunayoishi. Mungu tusaidie tukutazame wewe kama Isaya alivyokutazama wewe. Baba wa mbinguni, tumekuja watoto wako hapa jinsi tulivyo, kila mmoja anahitaji. Baba, umsikie maombi yake, umtendee sawasawa na mapenzi yako Bwana. Mfalme wa amani, tumekuja sisi, lakini pia kuna wengine wako nyumbani wanasali. Kuna wengine wako mahali popote Yesu Kristo wakisali, wakilitaja jina lako, wakiamini kwamba wewe ni msaidizi wa maisha yetu. Baba, msikie kila mmoja anayekuhitaji katika kila jambo, simama pamoja naye. Tunajua tunaishi maisha ya dhiki, lakini umetuambia Baba tujipe moyo. Mfalme wa amani, tunaomba utusaidie, ututie nguvu, kae ndani yetu na sisi tukae ndani yako, tutashinda mfalme wa amani. Baba, wakumbuke wagonjwa, tunawaweka mikononi mwako. Baba, uwe pamoja nao, mkono wako wa uponyaji ukaguse kila mmoja anayekuhitaji kwa ajili ya afya yake Bwana. Baba, mkumbuke yule kijana, ninamweka mikononi mwako, anakulilia sana. Baba wa mbinguni, unamfahamu, msaidie Kristo Yesu, msaidie hata Nyambita na wagonjwa wengine wote ambao Baba hatujawataja, unawafahamu. Mfalme wa amani, mkono wako wa uponyaji ukawaguse. Na sisi pia tulioko hapa, tunawezekana Mungu hatujui kama tunaumwa, lakini tunaumwa. Gusa Baba miili yetu, gusa mioyo yetu, gusa mawazo yetu Bwana. Tunawaombea vijana wetu katika kanisa letu na kanisa lako ulimwenguni kote, na hata watu wengine Bwana tunawaombea. Baba wa mbinguni, ukawasaidie vijana wetu wanapokuwa wakihangaika katika maisha ya dunia hii, lakini zaidi Mungu wasaidie katika mambo ya kiroho, wakasimame na wewe Baba wa mbinguni uliye msaidizi wa kila mmoja. Tuna imani utawasaidia watoto wetu, vijana wetu wanakulilia wewe Baba wa mbinguni, wakijua wewe ndio kila kitu katika maisha yao. Usiwaache Bwana, japo wanapitia changamoto, wanapitia mambo ya hapa na pale, lakini wape tumaini kwamba upo wewe unayeweza katika maisha yao. Tusaidie na sisi wazazi, Mungu wetu, tupatie hekima na busara ya kuwalea. Mungu wangu, tukawalee katika hekima, tukawalee katika upendo, tukiwafundisha neno lako Bwana. Tuna imani Baba unasikia maombi haya. Sikia maombi ya kila mmoja Bwana. Baba, ninaomba haya nikiamini kwamba utasimama pamoja na watoto wako, kila mmoja analohitaji utalitenda sawasawa na mapenzi yako Bwana. Baba, mbariki aliyetoa somo. Ni kijana, mtangulie katika maisha yake. Baba, asije akawa anahubiri lakini akabakia. Mtangulie na kumuongoza. Mfalme wa amani anakuhitaji kwa namna ya pekee. Anavyokutumikia hivi, Bwana usimwache, endelea kuwa pamoja naye, maana shetani anapenda sana vijana. Kristo Yesu namweka mikononi mwako, endelea kumsaidia, endelea kumuongoza, lakini zaidi Mungu umsaidie afike katika matamanio yake anayohitaji. Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa umesikia. Wasaidie wachungaji, wasaidie wainjilisti, wasaidie washiriki mmoja mmoja. Baba, ninaomba hayo nikiamini kwamba umesikia maombi haya niliyoomba na mengine ambayo sikuomba. Bwana, wewe unatutendea sasa na mapenzi yako. Anapoendelea kuomba, enzi ameomba, unganisha maombi haya pamoja na watakatifu wote walipo Yesu wanaposali. Unganisha maombi yetu, ukayapokee, ukatutendee sawa na fadhili zako Bwana. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa unatenda. Tumeomba kwa imani kupitia jina lako Yesu Kristo uliye hai. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, jioni ya leo tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu umetufundisha ukweli wa neno lako, ya kwamba wewe uko mbinguni, lakini dunia yote imejaa utukufu wako. Uwepo wako upo katika kila mahali. Lakini zaidi sana ni shauku yetu ya kwamba uwepo wako uwe ndani ya mioyo yetu. Ninaombea washiriki wote wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Salasala popote pale walipo. Mungu wangu, utukufu wako ukaonekane katika kila mmoja wetu, na hata wale wanaotufuatilia katika mitandao ya YouTube na sehemu zingine zote, Baba uwaguse na utukufu wako ukaonekane. Wewe ukatawale maisha yao, ukawapatie ushindi katika kila nyanja ya maisha, ukawe nuru kama nuru iliyoonekana kwa Isaya, na maisha yetu yakabadilikwe, tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tupatie tumaini katika ulimwengu wa sasa, tukuone wewe, tusizione shida na maumivu tunayopitia, wala changamoto, wala vikwazo, wala hofu, ila tukuone wewe ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako ya kwamba utatulinda na kutuongoza. Maombi yote tuliyoomba yakapate kibali machoni pako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Naam, ni kushukuru wewe rafiki ambaye umekuwa pamoja nasi tangu ambapo tuliweza kuanza matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa leo ilikuwa siku nzuri, ibada ya maombi kutokea katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Salasala. Ninatumai ya kwamba umeweza kubarikiwa na matangazo haya yaliyokuwa yakirushwa live kutokea hapa. Basi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, na mimi nikutakie jioni iliyo njema. Kwa niaba nzima ya Salasala Media Team, jina langu ni Bwire Kayumba. Mungu akubariki sana.